Leo imetimia miaka 20 tangu yatokee mashambulizi pacha ya mabomu katika balozi mbili za Marekani jijini Dar es Salaam na Nairobi, ambayo yalisababisha vifo vya watu 224 na wengine karibu 5,000 kujeruhiwa. Eneo hili ni ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam ambako kulishambuliwa na limebaki kuwa kumbukumbu. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam walioshuhudia shambulio hilo walipatwa na mshtuko mkubwa. Wamezungumza na kamera ya DW.
Lakini kitu ambacho binafsi sikuelewa kama ni nini, sababu niliona tu kama anga inacheza na Mungu kuja kusikia kile kishindo, basi ukawa kimya.
Taarifa za watu waliofariki tunazo, na kuna baadhi ya watu ambao pia tuna ndugu zao tunao hapa pia walipotelewa na ndugu zao, wengine wamebaki vilema.
Mimi wakati bomu nalipuka nilikuwa Kinondoni Manyanya. Nilivyoona watu wanakuja huku sikusogea kabisa, nilikaa mbali na nikaona watu wanarudishwa na wanasema wanarudishwa na wanajeshi.
Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umewakumbuka wale wote waliopoteza maisha na pia kukutana na Watanzania waliopoteza ndugu zao.
Kati ya watu wa imani tofauti, na badala yake kusudio hili limefunua na kuimarisha mashikamano. Walijiunga pamoja kulaani ukatili huu na walisali kama wamoja.
Shambulizi la Dar es Salaam ambalo liliwashtua wengi kutokana na kishindo chake liliacha simanzi kubwa kuanzia kwa wafanyakazi wa ubalozi mpaka wananchi wa kawaida, na lilifanyika wakati eneo hilo likiwa tayari katika pilikapilika za siku.